Mandera hakukaliki. Hali haikuwa hali mjini humo, kwani wakaazi waliandamana na kufunga barabara wakilalamikia mauaji ya watu wawili. Kulingana nao, waliouawa hawakuwa na hatia na walilengwa kimakosa. Katika tukio hilo la majira ya saa 5 asubuhi kwenye makutano ya kuelekea soko la miraa mjini Mandera, kulingana na kamishna wa kaunti ya Mandera Fredrick Shisia, wawili hao waliokuwa katika gari hili aina ya Toyota Probox waliamriwa kusimama na maafisa wa KDF ambao walidai kuwa walitilia shaka gari hilo wakidhani lilikuwa na kilipukaji.
Hilo gari liliwapita na likaenda mbele ya gari ambalo lilikuwa limebeba wanajeshi ambao walikuwa wakifanya doria ya kawaida, na kulingana na ile habari ambayo wametupatia ni kwamba kulisikika mlipuko katika lile gari wakati lilipita gari la wanajeshi katika kioo cha upande wa nyuma, na hiyo ndio ilisababisha wanajeshi kuweza kulifiatuliwa risasi.
Alidokeza kuwa maafisa hao waliwafyatulia wawili hao risasi na kuwaua papo hapo. Aidha, wapita njia watano waliokuwa katika eneo hilo la makabiliano kati ya washukiwa hao wa kigaidi na wanajeshi walipata majeraha.
Hawa watano wamepata majeraha mbalimbali, wawili wakiwa katika hali ambayo tunasema ni critical kidogo, na wanahudumiwa ipasavyo katika Mandera Referral Hospital.
Kadhalika, Shisia alidokeza kuwa eneo hilo ni eneo la hatari linalolengwa mara kwa mara na magaidi, na hivyo basi wanajeshi hao hawangesita kuanzisha makabiliano na washukiwa hao, na huenda ukaidi wa wawili hao ulichochea makabiliano na KDF. Kwa mujibu wa gavana wa Mandera Ali Roba, kwa mtazamo wa gari hilo hakukuwa na ishara yoyote ya kilipukaji au mlipuko kama ilivyodaiwa na wanajeshi hao. Kadhalika, wakuu wa kaunti hiyo wamesisitiza suala hilo lichunguzwe kubaini uhalali wa makabiliano hayo.
What the public shared is that there was no any explosion from the vehicle, and that story, when we were on site and looked as not expert, we are not experts, but when we look at as an informed Kenyan public, there were no signs of any explosion within the vehicle, at least obvious to an ordinary person. And what we have is gunshots that has affected the nearby buildings, and part of the 5 persons who are injured are people who are farther away from the scene.
Uchunguzi wa muungano wa kitengo maalum cha polisi ndani ya jeshi la Kenya na maafisa wa polisi wa kawaida ili kubaini ukweli yaliyotokea umeanzishwa ili kuweka bayana kilichochochea ufyatulianaji wa risasi na ripoti kuchapishwa. Eunice Omolo, QTV.